The Playlist.
This is me, the one and only Wema Sepetu, Wema Sepetu, chilling with my boy, my main man, LilOmmy on the playlist. Tambwe!
That's my name, boys and girls, ladies and gentlemen. Back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, LilOmmy, they wanna be me. Nipo na Army Girl.
Yule girl.
That's right, leo tunapiga mastori kibao na mkali Aslay right here kwenye The Playlist. Na leo ndio interview ya kwanza kwenye msimu mpya wa The Playlist 2020, kila mtu mshindi. So everybody is a winner. Welcome to the Winners Club. Aslay, ni aje?
Da fresh, niambie bro.
Kizazi.
Tunamshukuru Mungu basi.
First of all, kwanza unajisikiaje kuwa msanii wa kwanza kufungua msimu mpya wa The Playlist, kila mtu mshindi 2020?
Alafu basi nami mshindi kwanza najiona mshindi wa kwanza.
Au sio?
Yeah.
Kizazi sana ya?
Yeah.
Barida, 2019 kwa kifupi sana ilikuwaje na 2020 unaionaje so far?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hatua ambayo tumefanya, hatua tulioipitia na hatua tulioifikia. Kwa hiyo 2019 ulikuwa mwaka, sio mwaka mzuri sana kwangu, lakini niliumaliza vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
2020 na hiyo naona nimeanza vizuri kabisa.
Haikuwa nzuri 2019 kivipi?
Ya, kwa sababu kuna mambo mawili matatu yalinifanya nikakaa kimya kidogo. Nafikiri tulishaongea. Ya, lakini 20 na nimemaliza na nafikiri kama vibao vitatu ambavyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimeona majibu yake kwa watu na 2020 kama hivi naanza na EP yangu.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi kabisa. Na the way ambavyo inawezekana usiwe na majibu, lakini kila mtu anakuwa na yale mategemeo.
Yeah. Yeah.
Kwako wewe 2020 unategemea vitu gani?
Hakuna mtu ambaye anategemea kitu kibaya kwa mwaka wote. Lakini kwa upande wangu 2020 nategemea nifanye mambo makubwa ambayo niongeze zaidi mashabiki, sio kupunguza au kuwauzi mashabiki. Kwa hiyo nategemea nifanye kitu kikubwa sana.
I like that. I like that.
Yeah.
Last time ulivyokuja hapa tuliongea mambo mengi kuhusiana na wewe kukaa kimya kwenye game and stuff like that. Yani ile kupotea kwa muda fulani, sio ile mazima kabisa.
Yeah.
Na tulipiga story nyingi, lakini bado kuna watu wengine walikuwa story mtaani ambazo zilikuwa zikiendelea ni kwamba Aslay yani kama kwenye game hayuko tena serious kivile kama ilivyokuwa mwanzo. Mwanzo ilikuwa ni back to back.
Yeah.
Haijakaa wiki, haijakaa mwezi, ngoma na video, ngoma, video zinatoka.
Yeah. Yeah.
Watu wakawa na story nyingi, labda kwenye game Aslay kuna vitu ambavyo vinaendelea ambavyo haviko poa, haviko sawa kwa upande wake, ambavyo vinamfanya akae kimya.
Yeah.
Ndio maana ngoma yako ya Chuki ikatoka ikawa inaelezea kama vile kuna watu wanafanya labda vitu kupotea and stuff like that. Story hizi bado ziko mtaani na wewe ndo muhusika. Story hizi zinachangia pia Aslay kukaa kimya.
No. Unajua huwezi ukafanya kitu kimoja kwa, huwezi kufanya kitu kwa kunyooka tu sometimes. Huwezi bila eti kwenda kuyumba. Lazima ufanye kitu na uyumbe, ndo mafanikio yanapokuja. Hauwezi ukawa sawa ukasema eti mimi niko sawa. Yaani wewe ulaumiwi, unasifiwa tu kafu ukajiona uko sawa. Jiangalie vizuri utakuwa na mapungufu. Kwa hiyo lazima ufanye kitu na lazima ukutane na misukosuko. Lakini nyimbo ya Chuki haihusiani kabisa na vitu vingine ambavyo vinahusu muziki. Chuki ipo kila sehemu. Nafikiri hata katika kazi zako unakutana na vitu vingi ambavyo vinakupa kitu kama useme da, mbona kama naelekea hivi. Lakini mwisho wa siku ndo changamoto za muziki na changamoto za kazi yoyote. Na chuki ipo kila sehemu ninachojua mimi.
Oh yeah.
Ya, kwa hiyo chuki nimemaanisha tu ipo, yani chuki ni ipo tu.
Sawa, Nay wa Mitego kwenye ngoma yake Ipo Sawa ambayo ilitoka Oktoba 25 mwaka jana 2019, sekunde 42, Nay anasema yuko wapi Aslay? Nyimbo sizisikii tena. Je, kuna figisu bwana mdogo? Wapi unakwama? Naye anauliza hili swali. Kwanza hii line unaichukuliaje na wapi unakwama?
Nyimbo nimeisikia, afu kwanza mimi namuappreciate, ni msanii ambaye namkubali na ni msanii anayefanya vizuri. Kwa hiyo kuongea kitu kama kile kwa maono yake aliona kitu labda. Lakini kwa upande wangu mimi sijaona kitu chochote ambacho kilinizuia kuto kufanya muziki au kusimama siku mbili tatu za muziki. Yeah.
Anauliza swali hapa, wapi unakwama?
Ndio nasema hivi, kuna mambo tu mwenyewe yanisimamisha kuto kuendelea na muziki, siwezi nikataja hapo.
Ambayo upendi mashabiki zako wayafahamu?
Yeah, sipendi mashabiki zangu wafahamu kwa sababu sio kitu ambacho kinachotakiwa wafahamu sana.
Na kama ni watu ambao wanakusupport? Kama ni watu?
Wanaonisupport na waheshimu, lakini sio kitu ambacho wanatakiwa wafahamu sana.
Oh yeah.
Yeah.
Ukisikiliza vizuri ngoma yako ya Moyo Kiburi ambayo the video pia humo ndani umemshirikisha mwanao Moza, ni kama kilichoimbwa mle ndani na kinachoonekana kwenye video ni vitu viwili tofauti, kwa maana ya kwamba watu walifikiria kwamba huenda ile video ingekuwa labda imededicatiwa zaidi kwa Moza na sio kama vile ambavyo watu wengi wameitafsiri kwamba ile video ni kama umewadedicate sana ex wako, kwamba yani wewe moyo wako kwa kiburi sana kwa yani Moza kuonekana mle kwenye ile video ni kama yani Moza ndo kabeba moyo wako wewe, so wengine wote hawana nafasi ya kuweza.
Yeah. Yeah. Yeah.
kufanya chochote kwenye moyo wako. So the reason why Moza akahusika kwenye hii video ni nini?
Ya, mimi nilipenda tu mwanangu awepo kwenye video. Sio kama ni ile nyimbo ilimhusu yeye au yeye kushiriki kwenye video labda kuna kitu nimeimba kwa sababu ya mtu fulani, no. Nilipenda tu mwanangu awepo kwenye ile video.
Watu walitamani huenda labda Moza angeonekana kwenye video ya ngoma yako ambayo huenda ulidedicate kwake moja kwa moja.
No, mimi nafanya vitu tofauti. Niliimba Angekuona, nilikuwa namsema mwanamke ambaye nilisema mwanamke ambaye hajamuona mamangu, lakini ile pale nyimbo nilimaanisha kabisa mamangu hakumuona Moza. Kwa hiyo nilifanya vile kwa sababu nilipenda tu mwanangu awepo kwenye video.
No, okay.
Yeah.
Again pia kwenye video yako ya Moyo Kiburi inaanza ukiwa umelala, lakini ndoto ambayo unaota, clips za video ambazo zinaonekana kwenye ile ndoto ni za video ya Moyo Kiburi. I mean Mateka, yes.
Ni video ya Mateka. Yeah.
Ni video ambayo ilishutiwa siku moja na why ikaja kuonekana kwenye video ya Moyo Kiburi?
Ilianza kushutiwa Mateka, afu baadaye tukapata nyimbo nyingine Moyo Kiburi, tukaona sio mbaya, kwanza tukaanza na Moyo Kiburi afu ikaja Mateka. Kwa hiyo vile vitu director alifanya ujanja wake, mwisho wa siku kitu kama kile.
So why ikaonekana kwenye video ya Moyo Kiburi na sio kwenye Mateka?
Alichukua baadhi ya vipande ambavyo alihisi kama akiongeza kwenye video, kwa sababu video ya Mateka ilikuwa haijulikani na watu hawajaijua. Watu wasingejua kama ni video ishashutiwa tayari. Yeah.
Okay. Natamani sana kujua maana ya ile ndoto ambayo ilikushtua pale wakati the video inaanza, Moyo Kiburi.
Ni kitu cha kawaida tu, naota kuna mwanamke, afu mimi yani hata mwanamke mwenyewe ambaye nilikuwa namuota sio kwa ubaya. Yani tuko fresh tu.
Nani huyo?
Director mwenyewe anajua mwanamke.
Director wana siri nyingi sana.
Director ndo anajua kuhusiana na
Wana siri nyingi inabidi.
Madirector wana siri nyingi sana.
Yeah.
Okay.
Nani huyo ambaye mpaka ndoto ikaja na kwenye the video ikaingia?
Director au nani?
Na huyo mwanamke.
Huyo mwanamke sasa.
Mwanamke si nani, kawaida tu mwanamke yote ile unamuoza. Yani kwa sababu wanawake si wapo tu. Mwanamke yote hata wewe unaweza kumuwaza mwanamke mwingine ukamuoza mwanamke wako ya.
Mimi siwezi kuwaza mwanamke mwingine. I'm already taken. I'm committed.
Basi ndio hivyo, na mimi sikuwaza kitu kibaya, ni mwanamke tu ambaye niko naye, kwa sababu hata video nyingine tunazoshoot pia kuna wanawake tunashoot nao.
No, okay.
Yeah.
Kizazi. Sasa katika kuhusika kwa mtoto wako Moza kwenye the video, kulikuwa again na maneno kutokukaa sawa na mzazi mwenzako Tesi na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Kuna wakati nadhani alikuwa anakaa naye, lakini aliwahi kusikika akisema ukimuhitaji mtoto unaweza ukampata. Na mpaka kipindi hicho ambacho umeamua kumtumia kwenye the video ni kitu ambacho pia naye alikuwa anakifahamu, ameridhia kwamba mtoto naye atokee. Sababu ya yeye kutokea umeshaielezea, lakini ni kitu ambacho aliridhia au kulikuwa kuna mvutano kati yenu?
Hakuwa na mfano. Yule si mwanangu. Mimi nina haki ya kufanya chochote ambacho naona kiko sawa kwa mwanangu au kitaniletea faida mimi au kumletea faida mtoto. Kwa hiyo nilimpigia simu nikamwambia namhitaji mtoto, kesho nina kazi naye. Uzuri mtoto alikuwa yupo sio muda wa shule, nikamchukua, sio mbaya.
Kizazi. Oh yeah.
No, okay.
Sawa, nakuuliza hivyo kwa sababu Novemba 19 na Novemba 22, 2019 ulipost video clip za upo na mwanao Moza kama mnacheza, na pia ulikuwa na tease hiyo video. Alafu ukataga account yake ya Instagram, nadhani hiyo account umeifungua wewe. Katika account yake ya Moza ya Instagram imemfollow mtu mmoja tu ambaye ni wewe.
Alafu account
Hold up, hold up, hold up a little bit, hold up a little bit. Ambaye ni wewe. Mama yake hajawa, yani haijamfollow hiyo account, na nadhani wewe ndo unaioperate. Kwa nini?
Kwanza account siko nayo mimi peke yangu, account pia Tesi anayo.
Kwa hajajifollow.
Alafu cha kwanza kabisa, mimi nilikuwa sijafollow kabisa baba na mama. Tesi ndo alianza kufollow. Yaani alifollow wazazi. Yaani alifollow mimi akajifollow na yeye mwenyewe. Sasa sijajua kipi kiliendelea.
Okay.
Au inaweza kama ijanfollow kama ya Mbosso.
And of course kuna stories zinasikika kwamba coming this Valentine Tesi anavishwa pete kama sio kufunga ndoa. So kama mzazi taarifa unazo na umejiandaje kisaikolojia?
Sina taarifa hiyo. Sina taarifa hiyo, ndio nasikia kwako.
Okay, hujapewa taarifa kama mzazi?
Alafu hata kama akivishwa au akiolewa pia ni kheri, kwa sababu mwisho wa siku yeye ni mtoto wa kike na ana haki ya kufanya kile ambacho kiko sahihi upande wake.
So umejiandaa vizuri kisaikolojia pia.
Sasa nijiandae vipi ndugu yangu?
Si moyo.
Sasa moyo vipi ndugu yangu, na tushacheza, yani si chini hata miaka miwili naenda tushatengana. Kila mtu ana maisha yake sasa.
Mzazi wanasemaga wazazi hawaachani.
No, hakuna kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Sawa, Aslay sio mtu ambaye anashirikiana sana na wasanii wengine kwenye ngoma zake kwa maana ya kufanya collaboration. Hata ukisikiliza hii EP yako mpya, ngoma zote ni Aslay peke yake. Hakuna collab ambazo zimehusika humu ndani. Why sio mtu wa kushirikiana sana na wasanii kwenye collaboration? Na hata collab zako ni zinahesabika. Nadhani Alikiba, Bahati Kenya, Q Chief na Nandy ndio watu ambao wamefanya nao collab mpaka sasa hivi.
Mimi huwa naangalia kwanza na nyimbo ambazo wanafanya. Mara nyingi kwanza huwa natamaa kwa sababu mimi nimefanya collab chini ya miaka 4 naimba tunaya moto, tunaimba macollab. Kwa hiyo nakuwa natamani sana kujisikia na mimi nikiimba mwenyewe mpaka kesho kutwa.
Lakini sio mbaya kwa sababu huu mwaka nimekwambia mwaka wa mafanikio na mwaka ambao tunataka tufanye vitu vikubwa. Kwa tutegemee tu vitu vikubwa kutoka kwangu na kwa wasanii wengine ambao nafikiri nitafanya nao kazi msimu mwaka huu.
Okay.
Yeah.
Speaking of 2020, ni msanii gani ambaye anampa stress sana Aslay kwenye hii generation yenu ya muziki, kwa maana ya kwamba kwenye hii generation yako ya wewe ambao mnafanya muziki, kwamba yani ukisikiliza jamaa katoa kitu lazima pia urudi studio kwanza ujipange vizuri?
2020. No, kwanza mimi katika maisha yangu sijawahi kuwa na stress na kitu ambacho najua nakifanya ni kipaji changu. Yaani kwamba eti mtu kafanya kimpango wake na mimi nifanye kimpango wangu afu nikawa nakuwa na stress na huyo mtu.
Nice.
Sijawahi hata siku moja. Kwa sababu naamini kila mtu ana wakati wake na kila mtu ana riziki yake.
No. So hakuna msanii pia ambaye yote ambaye unamhofia kwenye game?
Ila mimi napenda sana wasanii wafanye. Kwa sababu mwisho wa siku wanapofanya tunapata nguvu na sisi wengine ya kutoka kimya tukajisahau.
Nice.
Inabidi na sisi tufanye.
Nice.
Yeah.
Yes, mwaka jana mwishoni ulikutana na Balozi Seif Ali Iddi Zanzibar, na ilikuwa mwishoni mwa mwaka jana.
Yeah.
Story hasa zilikuwa ni nini?
Kwanza nialika chakula cha mchana. Cha pili ni mshabiki wangu mkubwa kwa sababu watoto wake wote ndio walikuwa wananiomba mimi niende pale. Kwa hiyo kwenda pale nilishangaa mzee ananitajia nyimbo zangu mbili tatu. Ananiambia kuna nyimbo wewe umeimba unamuongelea sijui Pusha, ni nyimbo anaipenda, unajua vitu vya ajabu sana. Lakini kikubwa tulichoongea pale kanifundisha tu maisha anatakiwa uishi hivi na hivi, usifanye hiki na hiki, na maisha mengine tukaendelea.
Yeah. Again mlikutana tena na Prezzo. Zilikuwa ni kukutana tu kawaida au kulikuwa kuna project inahusika hapo
Kuna project ambayo tulikuwa tunafanya Zanzibar, ni project kubwa ambayo sijaruhusiwa kuisema sasa hivi, lakini tulikuwa tunafanya project.
na Prezzo?
Prezzo, nipo mimi, Jux, Jinako na wasanii wengine kutoka nje.
Oh yeah, kizazi sana. Kwenye EP yako ya Kipenda Roho ambayo kuna ngoma ambayo unasikika humo ndani ukisema kwamba ni kama vile actually Kipenda Roho kama vile ulikuwa na mpenzi wako ambaye mlipendana sana, lakini mlivyopendana sana kama vile kumpata pia ilikuwa tabu sana na uliteseka sana.
Ndio.
Kuishi naye sio jawabu. Ulimwaga chozi. Katika kumwaga chozi sababu ni yeye.
Yeah.
Hii story ya huu wimbo kumwaga chozi, kumpata ilikuwa tabu sana, huwezi kuishi bila yeye, ni unamzungumzia Tesi au?
No, afu hata nyimbo yenyewe ninavyozungumzia humo, niko naye ni mwanamke, kwa hiyo nafurahi kuwa naye. Kwa hiyo sijamzungumzia Tesi. Afu mbona stories za Tesi zishaishaga miaka mingi.
No, ndo hivyo ambavyo watu wanavyoperceive, ndo hivyo ambavyo watu wanavyopokea.
Kumbe ndio hivyo. Hamna, sijamzungumzia Tesi.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo huyu ni mpenzi mpya ambaye unasema upo naye.
Yaani huyo ni mpenzi ambaye niko naye.
Oh yeah.
Kukupata wewe niliona maajabu, niliteseka, nilipata tabu. Kuishi mbali na wewe sio jawabu. Yaani siwezi kuishi mbali na wewe. Yeah, kwa hiyo niko naye bado nafurahi naye.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi kabisa. EP imekuja this time na nadhani kulikuwa kuna plani ya kufanya album ya pamoja na Nandy, kitu kama cha namna hiyo. So far ikoje?
Tulishoangalia kwanza sasa hivi namuona Nandy naye ana siwezi kuongelea, lakini ana mipango yake nafikiri ya album. Kwa hiyo na mimi kwanza nina mipango yangu ya album. Mambo mengine inabidi tukae tena chini tuyaongee kwa sababu mwisho wa siku bado tuko hai na mambo mengine na maisha yanaendelea.
Oh yeah.
Yeah.
So hiyo plan bado ipo au?
Ya plan bado ipo kwa sababu ni plan ambayo tuliongea kipindi marehemu pia yuko hai. Kwa hiyo nafikiri lazima tutekeleze kwa sababu ya kumheshimu marehemu.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Ni kama kulikuwa kuna process za wewe kufanya kazi na baadhi ya wasanii ambao walikuwa mkubwa na wanawe chini ya Ding Music. Namzungumzia Osama pamoja na Podo.
Yeah.
Mbona nadhani walishafanya kama project moja kama sikosei, mbili, yes, mpaka sasa hivi kimya.
Mbili. Yeah.
So kitu gani kimetokea na
Mpaka sasa hivi ninavyoongea nafikiri kesho wana shoot.
Okay.
Nafikiri next week mambo yatakuwa fresh.
Ding Music bado ipo kwa sababu kwenye bio yako ya Instagram umeondoa kabisa pale, umeacha Dingi Mtoto.
Dingi Music bado ipo lakini kwa sababu Dingi Mtoto ndo Dingi Music vile vile. Sipendi tu kuweka vitu vingi pale kwenye bio.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Ni kweli kwamba Aslay ametemana na King Empire na sasa hivi yuko chini ya Wanene ambao inaonekana ndo watu ambao wameandaa EP nzima ya Kipenda Roho.
King Empire, kwanza King Empire mimi nilikuwa sijaingia na mkataba. King Empire ni watu ambao walisema tutakusaidia. Mmoja wa watu kwa sababu mimi siku zote nakuwaga niko na Chambuso.
Kwa maneno.
Ya, kwa kumuona Chambuso hawezi kuwa peke yake, wakasema tuna uwezo wa kukaa na wewe kukusaidia kwa mawili matatu, lakini sio kwa mkataba, kwa sababu mwisho wa siku tunataka tuone tu unafika mbali. Na siko na mkataba na Wanene wala sifanyi kazi na Wanene. Wanene ni sehemu ambayo nilienda kurekodi nyimbo ambazo zipo kwenye album.
Oh yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa nini EP imekuja na hilo jina la Kipenda Roho?
Kipenda Roho kwanza ni nyimbo ambayo naipenda sana kwenye album na ni nyimbo ambayo nafikiri hata jina lake limekaa wazi, hata mtu akisikia anaona yeye mwenyewe anapenda. Yeah.
Aslay, kwenye EP yako ya Kipenda Roho kuna ngoma ya Jela.
Yeah. Yeah.
Ukisikiliza pia vizuri kuna line kama vile nyumba ya buza umeuza, naambiwa fedha umefanyaje, umeishia kulewea.
Na kumekuwa na story hizo kwamba Aslay sijui ameuza nyumba na vitu vya namna hiyo. Uliamua kuchukua hizo line ndio maana imekuja kwenye ngoma hii. Kuna ukweli wowote?
Kwa hiyo kitu kinakutokea mwenyewe afu unajimbaje mwenyewe.
Chidu.
Unajiimba mwenyewe.
Amna, unajua tunajitahidi tubadilishe muziki, usiwe muziki ule ule kila siku tunaimba kitu kimoja tu. Lazima tuonekane tuko tofauti. Mimi nafuatilia sana nyimbo za zamani za kina Marijani Rajab. Yaani kitu anachoimba Marijani unashangaa huyu alifikiria nini mpaka anaimba kitu kama hiki. Kwa hiyo hata nyimbo ya Jela ni nyimbo ambayo nimefikiria tofauti kabisa na vile wanavyoimba watu kila siku. Sio nyimbo ambayo inamhusu mtu yoyote, lakini kuleta tofauti tu katika kuandika.
Oh yeah. Lakini hizo story nayo umekutana nazo. Zile nyumba ambazo
Mimi sijawahi kusikia kwamba kuna story eti nimeuza nyumba. Sijauza nyumba yoyote mimi.
Nyumba bado unazo.
Ipo. Sasa nimuuzie nani? Alafu niuze ili iweje kama hivyo tuna mafamilia.
Umeishia kulewea. Ndio maana mhudumu anahusika pia.
Umesema unasikiliza sana. Amesema anasikiliza sana ngoma za kina Marijani.
Yeah.
Ndo the reason why unapendelea sana kuvaa mavazi fulani hivi ya kizamani kwenye video zako nyingi sana.
Yeah.
Hata nadhani Mateka pia, yes, umevaa hivyo.
Mateka, yeah. Kitu kama yeah. Kuleta tofauti tu. Unajua kila mtu, yani sasa hivi kila nyimbo unasikiza, una yani hamna utofauti wa kutisha sana. Mimi najitahidi sana niimbe tofauti na watu wanavyo, yani watu walivyozoea. Mimi napenda sana kuimba nyimbo ambazo zina ujumbe ndani yake. Yeah.
Oh yeah.
Ndio maana ukisikiza hiyo Jela kuna kitu unaweza kusikiza ukasema sio kuna kitu.
Most definitely.
Yeah.
Ngoma ya nusunusu ukisikiliza ni kama vile inatoa majibu kwa mashabiki zako. Huenda wewe ndio utaniambia. Ni kama kuna mtoto mpya umempata, mpenzi mpya wa moto sana, nusu mtu nusu malaika hivi umemuimba. Yaani mtu malaika na nini?
Sema
Ukaona umtie kwenye EP humu ndani.
kila nitachoimba jamani nitakuwa najiimbia mwenyewe. Hapana bwana, vitu vingine tunaimba tu kawaida.
Nusu nusu inauzana na nini kwanza sasa?
Ha? Ah, nimemsifia tu mwanamke uzuri wake.
Nusu mtu nusu.
Nusu malaika oh. Yaani sifa hizo zote hapa mwanamke. Yeah, hakuna kitu kingine chochote kinachoendelea.
Nani huyo?
Mwanamke tu wa kawaida, mzuri lakini.
Oh yeah. Sawa.
Eti mzuri lakini.
Na ndoa juu mwezi wa pili. Au
Bwana we. Mambo yameanza mapema sana.
kizazi sana. Sawa, so Aslay, tukirudi vizuri katika EP yako, the way ambavyo mwaka jana Boomplay ilikutaja kuwa ndio kati ya wasanii 100 waliosikilizwa sana mwezi August 14 mpaka 20, kipindi kifupi sana hicho, katika 100 unachukua nafasi ya pili ambayo ni kubwa sana, na EP yako pia ipo katika Boomplay.
Yeah.
So far imefanyaje?
Kwa mujibu wa watu wawili watatu ambao wamesikiza au kwa mujibu wa viongozi pale Boomplay ambao nimewapelekea hii nyimbo, wamesema ni EP ambayo imepokelewa vizuri. Lakini nimetoa EP ni jana. Kwa hiyo nasikilizia katika siku hizi 3 au 4 hizi. Afu nitakupa majibu hata kwenye simu.
Oh yeah.
Yeah.
Umekuwa na numbers nzuri sana, numbers nyingi actually nzuri. Ulivyokuja mwaka juzi, sio mwaka jana, tuliongea na Mola, huyu ni mmiliki wa Ademola Nigeria, mmiliki wa notjustok.com, mtandao mkubwa sana wa kusambaza muziki, na alitaja kwa mwezi ule ambao tulifanya nayo interview, na of course ulikuwepo hapa na tulimpigia simu. Aslay ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wameongoza kusikilizwa zaidi kwenye mtandao wao wa notjustok.com. Mwaka mmoja baadaye ambao ni mwaka jana, Boomplay wanakuja wanakutaja hivyo. Miezi michache hivi karibuni YouTube inakuonesha hivyo kwamba video zako nyingi, kwa mfano video ya Bembe ambayo ulifanya na Alikiba ina almost kama miezi mitatu lakini ina 3 million views. Moyo Kiburi ina mwezi mmoja lakini ina 1.2 million views. Na Enjoy ina miezi miwili lakini ina almost 2 million ambayo ni 1.9 views. Mateka ina wiki mbili ina almost views 800,000. Na hizi ni namba kubwa sana katika mtandao. So far ndo njia ambayo Aslay anaitumia pia kugenerate fund zaidi.
Mimi nafikiri mashabiki zangu wananipenda ndio maana wananifuatilia kila siku. Hakuna kitu kingine zaidi ya kazi yangu tunayoifanya nzuri na kila mtu anaifurahia na kuifuatilia.
Oh yeah.
Hilo tu kubwa. Sinaga kitu kingine chochote cha kufanya labda kusema labda nitapata viewers au nitapata watu wanaonifuatilia. Hapana.
Na ndio maana hufanyi shows nyingi sana kwa sababu labda kwenye mitandao huku kuna mkwanja mwingi zaidi.
Hakuna kitu kama hicho.
Oh yeah.
Lakini tunafanya show kwa mikakati. Huwezi ukafanya show kila siku. Mwisho wa siku hata promoter watakuchoka.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Sawa, 2020 ndio hii hapa. Kama kuna chochote unataka kushare kwa fans.
Kikubwa waendelee kunisupport na mimi na waahidi sitowaangusha, na nimetoa EP hapo ende tukipenda roho, waendelee kuisikiliza. Mwisho wa siku wapate kitu kizuri kutoka kwa Aslay. Wasinichoke na mimi sitokaa nikawaangusha.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Guys, mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing Lil Ommy, Tanzania's first international award winning on air personality. Nilikuwa nipo na yule girl.
I'm a girl.
That's right. So Aslay, tuna sign out na Kipenda Roho, right?
Yeah.
Chochote ambacho nataka kui blessing ngoma then to sign out nayo.
Ni ngoma nzuri, ngoma ya mapenzi, ngoma tunamsifia mwanamke, sio kwamba tumemwacha au tumemkimbia, hapana. Ngoma nzuri, ngoma ya mapenzi, ngoma tunamsifia mwanamke. Nafikiri mashabiki zangu mtaipenda sana.
Oh yeah.
Yeah.
Swali moja kwa sababu tunarudi tunaenda katika Valentine na kipenda roho. Ulishawahi kurudiana na mwanamke ambaye either mliseparate kwa muda au mliachana?
Unajua maana kuachana ni kuachana, sio kurudiana.
Ulishawahi?
Sijawahi kurudiana na mwanamke ambaye nimeachana.
Wewe ukitoka ni mazima.
Okay.
Au kuna chochote tena mmesikia kingine?
Matapishi.
Tunauliza sasa. Kuna kitu gani special ambacho umepanga kumfanyia mpenzi wako Valentine hii inayokuja?
Sijui.
Hivi yale mambo ya kuanza kupeana yale magari na zile simu na nini?
Tuulize Yanga ashapigwa mbili.
Maana zile simu na magari mengi na nini?
Mimi nataka nipewe simu na magari mengi, afu nipewe simu na magari mengi ili iweje?
Oh.
Guys, we're signing out. Have a nice time, huh?
The playlist.